Najua maovu yako yote. Kupitia vijana wako mlimuua mume wa Sofia, kisha mkachukua kwa nguvu pesa zao. Na kama hiyo haitoshi, mkataka kumuua binti wa watu. Lakini Mungu hakutaka hilo litokee. Mara zote nilipokuuliza kuhusu upatikanaji wako wa pesa, ulinizungushia maneno na ulikuwa mkali. Hukutaka kusema unatoa wapi pesa, kwa sababu ulijua haramu yoyote huwa haiwekwi bayana. Mwanzo ulikuwa mume bora sana, mwadilifu, mwenye utu, lakini sasa nimegundua wewe ni maskini ambaye hupo tayari kuua nafsi iliyo hai ili upate pesa.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha.
Vipi sister, una tatizo?
Amna, nasikia kizunguzungu, kichwa kinanigonga sana.
Lakini sister, ungejitahidi nikufikishe stendi, au kama unajisikia vibaya sana nikupeleke hata dispensary, ingekuwa vizuri zaidi.
Hapana, niache tu hapa hapa, nikipigwa na upepo nitakuwa sawa.
Sawa, kwa vile umeamua mwenyewe, mimi siwezi kukuzuia kwa chochote, ila kwa ushauri wangu ungejikaza tu.
Kaka, nimekwambia nitakuwa sawa, niache tu hapa hapa, hali yangu naijua mwenyewe. We nenda tu.
Haya, basi sawa.
Hatimaye mbio zako za sakafuni zimeishia ukingoni. Mwanamke snitch sana.
Inanipa maumivu ya binadamu na maana, wamejawa na tamaa, wamejawa na kara. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani.
Inaonekana ni muda mrefu sana unanizunguka.
Kati yangu mimi naye akamzunguka mwenzie. Umeenda huko umeua watu wasiokuwa na hatia. Haikutosha ukachukua na pesa zao. Alafu ulivyokuwa huna haya, unaniletea nyumbani na kumlisha mkeo pesa za haramu. Mimi kunilisha haramu? Mwana Isaya wewe. Mwanaume mchafu wa tabia.
Hivi kama ungekaa kimya, ungechukua vilago vyako na ukaondoka bila kuinua hilo bakuli lako, nafikiri ingekuwaje?
Ungejuaje kama najua maovu yako?
Ilikuwa haina lazima kwa ajili ya kuokoa nafsi yako.
Mimi sina nguvu yoyote ya kuzuia umauti usinifike. Mwenye mamlaka ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ila nikwambie kitu, siku yako ya kulia na kusaga meno itafika.
Semaje?
Hata unifanye chochote, Haitaweza kubadilisha ukweli kwamba najua maovu yako.
Oya, umeona hii? Sikuelewi. Yaani ni bora ufe na siri yangu, lakini sio kubaki duniani na siri yangu. Nihukumiwe mbinguni, sio kuhukumiwa duniani. Siongee kitu chochote na wewe sasa hivi, na hauna utakachozungumza. Buriani, say goodbye the world.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha kwa siri. Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wana siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Jeni, afadhali umekuja mpenzi wangu, maana wewe peke yako ndio unaweza ukanielewa.
Eti hata mi naona matatizo huwa hayaongopi. Kumbe ni rahisi hivyo mtu kuwa mpole akiwa na shida.
Nifungulie, naomba maji.
Haya maji, unasikia kiwe? Okay, ngoja tuone kama utaweza kuyanywa.
Naomba usiniadhibu hivyo, mwenzako nina kiu.
Sorry, sikujua kama yanamwagika chini. Tujaribu tena. Nilikwambia Beda, lazima utapitia maumivu ambayo mimi nimeyapitia. Unahisi kwangu ilikuwa rahisi kiasi gani kupokea usaliti kutoka kwa mwanaume ambaye nilimpenda? Kwangu ilikuwa tu kama surprise. Umeniumiza sana Beda.
Jeni, mimi sijawahi kukusaliti na siwezi kufanya hicho kitu kabisa.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Siwezi. Kuna muda basi naonea hata huruma. Ila wewe mwenyewe ndio ulichagua kujiumiza, lakini sio mimi. Mara nyingi ulikuwa unaniwekea mashaka na kunionyesha kidole na kuniona mimi kwamba ni mkosaji. Hukuwahi kuniamini hata mara moja.
Nisaidie hata kunifungulia basi. Nateseka.
Imani. Unazungumzia imani? Kwamba unataka mimi nikuamini? Niamini kwamba wewe ni kijana mzuri, kumbe ni kijana muovu kabisa. Unaingiza wanawake ndani kwako kwa kigezo cha kuwapatia matibabu. Kiko wapi Beda? Sasa hivi titi for tati na mke wa mjumbe. Tena vichakani mmekaa mnaongea mambo yenu ya faragha. Beda, hii dunia ni ndogo sana. Hii dunia haina siri. Mambo yote ambayo unayafanya usiku, asubuhi tunayajua yote hadharani.
Yaani sidhani kama kuna mtu anaweza kunielewa kwenye hili. Sidhani, yani sidhani kabisa.
Ni nani huyo mtu? Ni nani? Ni nani ambaye anaweza kukuamini wewe? Unajua mara ya kwanza tulivyosikia tu tetesi kwamba mke wa mjumbe ametoka chumbani kwako, tulichukulia tu kama masiara. Lakini hii mara ya pili kwa macho yangu nimejionea.
Ni uongo Jeni, uongo. Macho hawezi kuona kila kitu kilichojificha nyuma ya pazia. Ya kupasa uniamini basi. Sawa, una haki ya kunihukumu mimi ndio kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa hivyo. Lakini mimi siwezi kufanya hicho kitu mpenzi wangu. Nielewe basi.
Mpenzi wako mimi huyo? Mimi binafsi nilishaamua mwenyewe kwamba nimeshakuacha ufuate mambo yako. Afu nikwambie tu kitu, kwa sasa hauna hadhi ya kuwa na mwanamke kama mimi.
La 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 la, la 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 la.
Jeni, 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 usiseme hivyo. Jeni, we Jeni. Hebu njoo nifungulie basi mwenzako, mimi hapa nataabika, nateseka. We Jeni, we bana we. Mimi sijafanya hivyo. Jeni. Wewe Jeni amekuwa na roho ngumu kiasi hiki. Nani ambaye amemvisha ubaya kama huu?
Lakini hamkupaswa kumuua kwa sababu hana hatia yoyote ile Farida.
Hata wewe pia hukupaswa kumuua kwa sababu alikuwa hana hatia yoyote kimwili.
Kilimstahili kifo, na yule hastahili kuishi hata kidogo. Unajisaulisha kwamba nyie ndio mlodhulumu nafsi ya mume wangu, si ndio?
Yaani kama ni hivyo, basi hata mke wa mjumbe alistahili kufa. Yote hiyo ni kwa sababu alijua siri yetu, na hilo ndo kosa kubwa katika maisha.
Hamkuwa na haki yoyote ya kufanya hivyo. Na vipi kama mngemwacha aende kama alivyowaomba?
Sofia, usisahau kuwa wanaokwenda wazima hurudi wakiwa salama, ila kwa bahati mbaya hawarejei kama walivyoondoka. Wewe ulitaka tuishie kwenye mikono ya sheria, sio?
Kwa kumbe nyie ni waoga eh? Mnatenda dhambi huku mnaogopa hukumu. Usisahau kila anayeua kwa upanga naye hufa kwa upanga. Na siku zote marefu hayakosi ncha. Damu mlioidhulumu basi itadhulumu na nyinyi pia nafsi zenu. Hicho usije ukakaa ukasahau.
Hilo linajulikana. Na sasa hivi ni zamu yako wewe ya kuingia kaburini.
Mimi labda Mungu akipenda, ila kama Mungu hajapenda, mimi ndo nitawatanguliza nyinyi, nitakuzika kwa mikono yangu.
Wangu anatakiwa kufukiwa leo, anatakiwa kuingia ardhini, na uhakikishe unamzika haswa, kwa sababu haitakiwi kuonekana maiti yake hata kidogo.
Limeisha hilo kiongozi, nitafanya hivyo.
Inatakiwa tumtafute Sofia kwa ude na uvumba mpaka anapatikana. Tukimpata Sofia tunamalizana naye, halafu tunakwenda mbali na huu mji kabla mambo hayajabumburuka.
Sofia atapatikana, hawezi kutukimbia muda wote. Safari hii ni lazima aje kwenye mfumo, labda ame mji.
Unajua yule mwanamke ananinyima sana usingizi. Uwepo wake hapa unanipa changamoto kubwa sana, na naijutia ile siku ambayo sikumfanya jambo lolote na nikamwacha hai.
Beda. Beda. Beda.
Asante. Asante. Asante.
Sasa hapa Beda, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, natakiwa ujikaze. La sivyo unaweza ukafia humu kwenye hili jumba. Umenielewa? Wabaya ni wengi ndugu yangu.
Ndio leo haya mambo yanakuja kutokea.
Mimi nadhani kila jambo hutokea kwa sababu. Huu hapa ni wakati sahihi wa kuchukua roho yake. Hawezi kuchomoka, niamini mimi.
Jitahidi utekeleze kwa vitendo mzee, kwa sababu mambo yakishanyanyuka hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusimama. Hichi kijiji kikishajua hatutakaa kwa raha, tutakosa hata muda wa kunywa maji. Kila mtu atakuwa anasema la kwake.
Nakuelewa sana kiongozi. Na vipi kuhusu Beda?
Beda. Kuhusu Beda usimuue kwanza. Beda anatakiwa apate mateso makali, aumie. Tunaweza tukafanya kitu chochote, lakini Beda unajua sio wa kumwacha pia. Anaweza akaenda kutushtaki polisi, kwa sababu yule ni msomi, anauelewa, tukashindana kwenye sheria.
Sawa, nitaendelea kumshikilia na kumpa kibano ili awe na heshima na adabu kwa wake za watu.
Lakini kwa nini tusimnyofoe mikono? Au tukakata ili tumbo lake tukatoa vilimo ndani tukamrudishia tu, asiwe na uwezo wa kuongea, asiwe na uwezo wa kitu chochote. Tumkate miguu labda, tumwagie tindikali, tutoboe macho, tumpasue koo, asiongee kitu chochote. Hata kama atakuwa na uwezo wa kuandika akiwa haoni chini, akitaka kuandika neno mjumbe linakuja mzumbe, mkumbe. Sawa? Yaani kuna kuwepo na mkoseo, yani chomoa kichwa chake, uwa pumbavu.
Jitahidi basi kidogo Beda ndugu yangu, mimi mwili wa kukuinua wewe sina ndugu yangu, nakula nini wewe? Beda jitahidi basi ndugu yangu, mimi si unaniona mwili wangu wenyewe ulivyo Beda, lakini wewe Beda unaweza kutembea? Jikaze, jikaze ndugu yangu. Mdogo mdogo, taratibu, usitumie nguvu. Taratibu baba, mdogo mdogo.
Una mpango gani na mimi?
Wewe rahisi ninaweza nikakuua kirahisi hivyo. Pamoja na yote, Sofia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Una ngozi nyororo, una rangi nyeupe, rangi ambayo yani kwa mwanaume yoyote angetamani kuigusa na kuipapasa taratibu.
Sijakuelewa. Unataka kufanya nini?
Mbona haraka sana? Wewe si mwanamke shupavu, jasiri, unaweza mambo kweli kweli. Mbona mapepe? Wasiwasi wa nini?
Tafadhali. Yaani ni bora ukaniua kuliko huko unakotaka kuelekea.
Sofia, uliona wapi mwanaume anaua utamu bila kuuonja? Unajua unaweza ukawa na ukali wa nyuki na roho ya kushambulia pindi mtu anapogusa mzinga wako, lakini sio rahisi mtu kuogopa manundu kwa sababu ya asali. Mimi nipo tayari kung'atwa na nyuki, ila nionje asali yake.
Tangazo: mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana.